The 72, Luke, tusome kitabu of Luke 10. Luka mtakatifu. Hallelujah. Chapter 10 verse number, hebu anza 1.
Luka Mtakatifu 10 kuanzia mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Ndio.
akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali aliposudia kwenda mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Yes. Hallelujah. Achia hapo kwanza. Aliwatuma the 72. Anaambia sikizeni hapa. Mavuno ni mingi sana, lakini wafanyikazi wangu ni wachache. Mnaweza ona kama Kenya kuna wahubiri wengi sana. Mnaweza ona kama ni watu wengi wametumwa sana, lakini ni wachache mno ndio wanafanya kazi ya Bwana. Very few. Aliambia kwamba the 72, I have sent you. Go two by two and I have equipped you. Aliambia kwamba ukisoma that chapter, usibebe chochote ama lolote, I am sufficient, you shall be provided. Kama umetumwa na Bwana, don't worry about provision. Kama umetumwa na Jehova, yeye mwenyewe ndiye atakustahimili pale. Haleluya. Ndio maana unasikianga mchungaji akisema hatujaifungiwa hii hall. Hata wakati wa corona haikufungwa na haitafungwa. Ni makanisa mengi sana ambaye yalifungwa, but kanisa la Bwana haliwezi fungwa. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba in you Peter, over you I shall build a church and not even the gates of hell shall prevail. Hallelujah. Kanisa la Bwana. So kama umetumwa na Jehova, kuna provisions huwa unapewa. Unapewa watu ambao ni destiny helpers watakusaidia. Yesu mwenyewe alikuwa amefika mahali akachoka kabisa. Simon of Cyrene anatumwa, anaambiwa now he was an African. And can I tell you, in these times kuna watu ambao Africa ndio ambapo injili inatoka sasa. We are now beginning to accept to export the gospel. Ile ambayo tuliletwa na mzungu, we are exporting it back. Kwa maana Simon of Cyrene was an African. Aliweza kusaidia Yesu mzigo huu, mwili wa Kristo ule ambao sasa unafaa, akasema ya kwamba wacha nikusaidie msalaba. And he helped Jesus, Simon of Cyrene. So Mungu anapokupa assignment, lazima uwe na watu ambao watakushika mkono. Hallelujah. Can you imagine wakati wachungaji waliambiwa wakuje hapa, wanasema tu waliambiwa msiende na yoyote ambaye mnajua. Hallelujah. Ni kama Nyaga akienda sasa kanisa ambiwe wewe hata hakuna mtu unaenda naye, enda na bibi yako tu. And everywhere we go. Na walikuja hapa akasema na wakaanza kushukuru, wakaanza kusifu. Akasema ya kwamba mysteriously mama mmoja aliingia, msichana mmoja aliingia na akaketi. Hallelujah. Olezete number 1 alikuwa pale. Sasa yuko, lakini Mungu analetanga by grace and levels. Can you imagine hujatangaza, hujafanya crusade, hujafanya chochote, umefungua tu na umeanza kusifu. Uone mtu amekuja na amekaa na amesema acha na amekaa kwa muda. If that is not God, then who is? Hallelujah. Bwana apewe sifa. If you are sent by God, kuna vitu ambazo Mungu atakutendea mpaka unashindwa, hey, surely this one is God. Mahali watu wangeweza kusurvive hapa hapa, by the way, kulikuwa wale ambao wanajua hapa ilikuwa ni kama hata sijui ni wapi hapa, ni Sodom na Gomorrah. Trouble zilikuwa from here to there. Sunday hakungekalika kelele. Yes. But then God, if you are sent by God, you come and change everything. Madhabahu ya Bwana huwa inabadilisha kila kitu. I'm telling you. Yes. Mahali ambapo kulikuwa na hiyo nani ya ulevi na kila kitu, Mungu anakuja anabadilisha. That is God for you. Hallelujah. If only you are sent by God. Lakini kama wewe hujatumwa na Bwana, my friend, utakuja hapa baada ya nini kidogo hata wewe kuwa ni mlevi. Hallelujah. Ushangaje bana pastor alikuwa alianza akiwa mzuri na ni aje anakuja hapa hata. Hallelujah. The altar has changed you.
Because ulikuwa umejituma. Ile ambayo inaongea maana hapa. Haleluya. Ni wachungaji hata wanakunywa. Mchungaji alikuwa ananiambia kuna mahali alikuwa ameenda na huku, mchungaji Pastor Steve. Akawekwa mahali akaambiwa wewe ni mchungaji, akaambiwa sasa nikuletee hapa. Hapa ndio wachungaji wanakaanga kama wewe, nikuletee kinywaji gani? Akamuuliza kinywaji. Akasema si wachungaji wenzako wanakujanga hapa na wanakunywa. Haleluya. Anawaambia mimi si wa wachungaji, mimi sinywi. Haleluya. Anaambiwa si hata wanaletwa wanawaletanga warembo hapa. Haleluya. Can you imagine? Hey, haleluya. Those are the people that are there. Na Biblia inatuambia kwamba the laborers are very few. Wachache sana, wachache mno. Lakini the harvest, mavuno ni nyingi zaidi. Hebu imagine sasa tukitoka hapa ni tuko pale kwa Sinatabu ndio nakwambia haya Brown, wewe itisha Guinness hapo yenye unakunywa. Haya, na wewe Murwa, nakwambia Murwa leo ulikuwa sawa sana. Mahali ambapo ulikuwa unaongoza asante, pewa Gilbey's. Haleluya. Bwana apewe sifa. Can you imagine? Na tunakuja hapa on Sunday ati God forbid. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na unajua wako namna hiyo, but we shall know them by their fruit. Tutaziona hapa. Tutawajua kwa hii matendo. Hallelujah. Are you commissioned by God to be wherever you are? Or are you not sent by God? Kwa maana nimesema, nianza kwa kusema kwamba wale ambao wametumwa hawananga hata kupigana sana. Vita wanapiganiwa na Jehova. Japo mawimbi ikuwe juu, but unapiganiwa na Bwana mwenyewe. The Bible says that a righteous person can fall 7 times and still rise up again. Unaweza anguka lakini Mungu akuamshe tena. Akwambia, my servant, my son, the way is still long. Take up your cross and follow me still. Hallelujah. Now, kuna watu najua wanakuanga wamejituma na wanajiita na ni wengi zaidi. Hallelujah. Kuna mtu mmoja, nianze na kuna mtu mmoja ambaye aliweza kuokoka. Haleluya. Alikuwa ni the sorcerer, anaitwa Simon the sorcerer. Haleluya, katika Biblia. Simon the sorcerer aliokoka. Na wakati Simon the sorcerer aliokoka, aliona vile ambavyo Philip, filled of the Holy Spirit, alikuwa anafanya miujiza. Alikuwa anaenda na watu wanapona. Akasema, wa, hii hapa mtu amenimalizia biashara. Akaona heri kutorokea kwa Mungu, kwa maana watu sasa walikuwa hawamsikii Simon the sorcerer ambao walikuwa wamesikiza kwa muda mrefu sana. Akaokoka, na kumbe nia yake haikuwa nzuri. Aliokoka, na wakati aliokoka kuna kitu ambacho alitenda. Haleluya. Wacha tusome. Watu hawajui Simon the Haleluya. Bwana apewe sifa. Acts chapter number 8. Tusome the book of Acts. Uko pale? Acts number 8 verse 13.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza
Ndio. Alishangaa alipoziona ishara na miujiza. Hiyo ndio ilimshangaza. Endelea.
mikubwa inayotendeka.
Mikubwa ambayo ilikuwa inatendeka, ambayo hakuwa ametenda yeye mwenyewe, alikuwa wakati alikuwa sorcerer.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
Ndio. Haleluya. Achia hapo kwanza. Yaani vile ambavyo Simon aliona ishara, miujiza au watu wanatenda, akasema wa, hii yao ni kama kubwa kuliko ile yangu. Haleluya. Akaona inakaa mchawi wa hawa ni kama mkubwa kuliko wangu. Hakujua ni Mungu. Akaona zile miujiza. Haleluya. Na wakati sasa wale waliona, walisikia kwamba Samaria wameweza kuokoka lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu, wakatumana sasa kinapita, wakaambia njooni mkuje. What happened? Haleluya. Soma mstari wa 18 to 23. The same chapter.
Hata Simon alipoona ya kuwa watu Wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume.
Unaekelewa tu.
Akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Ndio. Haleluya.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Ndio. Haleluya. Can you imagine alikuwa anataka auziwe kile kipawa na fedha. Ukiona mtu yoyote ana compromise ama yeye anataka only the gifts but is not after the giver of those gifts, that one is not from God. Haleluya. Ya kwamba yeye anataka hizo vipawa tu, hataki vitu zingine, hataki kujua huyu Mungu, hataki kuitanishwa na huyu Yesu, mbali anataka tu vipawa. Huyo hajatokana na Mungu. Haleluya. Na unaweza wajua huyo mtu ukienda maybe hata kwake ama kama ni kanisa hakuna vitu vingine. Haleluya. Ni prophesy, toa ushuhuda, yani neno ni dakika 2. Tuko pamoja? 10 or 15 minutes neno. Lakini hiyo ingine yote ni iko namna hii, kuko namna hii, toa ushuhuda vile ambavyo ulifanyia. Na mtu unasikia anasema servant of God, kile unasema ni ukweli ambapo kulifanyika namna hii. Hallelujah. The gifts. Those people that are mimi bado ni wa Mungu. Whether I have the gifts or not. Kuna mmoja hapa wakati nilikuwa nahubiri ibada ya youth, nikauliza, now what do you want? Unataka Mungu akufanyie nini ama akutendee nini? Yeye mwenyewe alisema ya kwamba mimi nataka nikiinua kamkono tu hivi watu wanaanguka. Na nikamwangalia nikashindwa. Jameni. Hallelujah. Si mbaya Yesu ku crave that level. But do you see, I saw someone who is after the gifts of God, but not after the one who gives the gift. Today is not here. Aliweza kutoka kwa nani na akaenda. Hallelujah. If you love the gift more than the giver, your will and your motive is wrong. Nia yako ya kusabu Mungu ni mbaya kabisa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tusome tuone vile ambavyo nani walimwambia. 23 inasema nini?
Kwa maana na kuona u katika uchungu,
Ukatika uchungu. Huyu Simon nani ndiye anaambiwa sasa? Sorcerer, eh?
kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Yes. Hallelujah. Some things watu wanafanyanga ni out of bitterness na out of envy. Ani ni uchungu uko nayo, ati unaona mchungaji fulani ameenda crusade fulani, watu wameokoka, watu na wewe na Mungu hajakupea hiyo level, unasema hata mimi nitajaza Kasarani Stadium, tutaonana tuone nani ako mkuu Kenya hii, nani kingpin. Unajua kuna wachungaji wanashindananga Kenya ni nani kingpin. Hallelujah. Kama vile unasikia politician wanauliza nani kingpin wa hii eneo. Kuna wachungaji pia wanasema mimi ndio kingpin. Wewe umejaza Furaha Stadium na mimi nitaenda pale ya Furaha na mimi nijaze tuone. And that is where people come to fake miracles. Kwa maana kuna yule alikuwa genuine, alijaza na ametumwa na Mungu, ametumwa pale. Lakini wewe out of bitterness, kama hii ya nani ya Simon, out of ile kitu nataka kuionekane and show off, umesema pia wewe unaenda. Na wengine hata kule ni kulipa, umelipa watu wajae. Haleluya. Kuna mikutano ya kujazwa na Bwana na kuna mikutano ya kujazwa na watu. Be very careful. Haleluya. Sent man ako namna gani? Haleluya. Bwana apewe sifa. Tuendelee na 2 Timothy verse number 4. The book of 2 Timothy. Tunamalizia. 2 Timothy chapter number 4.
Verse number 2 to 4.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 mpaka wa 4. Wa 4. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndio. Ndio.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ndio. Aha.
Maana utakuwa wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ndio. Ndio. Yes. Haleluya.
Amen.
Ni kweli, kumbe kuna watu wanajiita. Can you imagine? Biblia inatuambia kwamba wenyewe watafanya walimu, watajitafutia walimu. Haleluya. Hawajatafutwa na Mungu. Hawajatumwa na Mungu mwenyewe. But because ya kile ambacho mmepotoka na mnataka kusikia, watajitafutia walimu wao. Haleluya. Si kawaida ama si ajabu unaenda kwa mtu unaona huyu mtu njia zake si straight. Nilikuwa nimeona hata kuna mwingine Facebook mwanaume anahubiri na hizi high heels. Can you imagine? Na bado akaona wafuasi. Mwanaume anahubiri na high heels. High heels. Na bado kwa maana kuna kile ambacho watu wanataka kusikia, wanajitafutia walimu kama hao, wanaita hiyo ni equality. Haleluya. Ati kuna gender what sijui. Potofu, watu ambao wametumwa kupotosha watu wengine. Can you imagine mimi ningekuwa hapa na high heels sai? Nahubiri injili, hiyo ni injili gani jameni? Perception yenyewe, mpati watu hawakosi pale, kwa maana niliwaambia kwamba kuna watu wengine wametumwa na watu ni tofauti. Kuna yule ametumwa na Mungu na ametumwa na kuna mwingine ametumwa na shetani. Na wote wanapigania the same harvest. So kuna harvest shetani anapigania, ana harvest aende na watu wengi zaidi. Na the same case kuna ufalme wa Mungu. Kama tuko pamoja. Si ajabu uone ya kwamba watu wamefuata madini na nani potofu. Mnapotosha mkiona. Haleluya. Wengine sasa wanakuja kuambia, we saa hii ati tithing it is not there. Yesu alipokuja kwa Biblia iliisha. Haleluya. Follow whatever the Bible says. Biblia ilikuwa Yesu alikuja kusema I have not come to break the law but to fulfill it. Kuongezea tu. Are we together? Yes. Kuna watu ambao wamejitafutia walimu, yani whatever suits you. Yani kama ni mahali ambapo unakanyagwa, hautaenda hapo utasema hapana huko Olesete hapana. Hao wanakanyaga mtu sana, ni kama wananiona. Vile Pastor Nyaga anahubiri hapo, ni mimi nilisikia alikuwa ananikanyaga leo. Haleluya. Na ili hali sikujui ama hata sijui unaishi namna gani, ni Roho wa Mungu amenitumia tu. But useme huko Pastor Jennifer anaona sana. Haleluya. I rather go kwa ile kanisa ambapo niko ruku wa mtu, niko nje na niko yani siko pa, niko vuguvugu. Unajitafutia walimu wenyu wenyewe. Hamtaki kufuata dini za Bwana. Yule ambaye ametumwa na Jehova hamtaki kumsikia. Can you imagine, siwe nyinyi peke yenu, hata wale ambao wa awali waliulizwa mnataka Barnabas ama mnataka Yesu? Walisema nini? Barnabas. Nasema yani barikiwa utafanya nini, lakini zile ambazo unaambiwa ukae kwa utakatifu ziko na watu wawili watatu, si wengi. Watu wataki hiyo injili saa hii. Hiyo injili unatupea si mzuri. Ukiambiwa ukae na utakatifu unasema huyo mchungaji naye kwani anatuona tuko na dhambi sana, yeye ndiye mtakatifu zaidi. Haleluya. Ati na unajua kuna watu wanajifunikanga na hii neno unasema ya kwamba for all are fallen short of the glory of God. Haleluya.